Majira ya saa 4 asubuhi eneo kata ya Bagara wilaya Babati, sawa. Mama mmoja aligundua kitoto kichanga kimetupwa karibu na nyumba yake, na hicho kitoto kinakisiwa kuwa kilikuwa kati ya siku moja mpaka siku 3 hivi. Akagundua kimetupwa na akagundua huyo mtoto aliyetupwa tayari amefariki. Kwa akataarifu jeshi la polisi, tukaenda kumchukua yule mtoto, na baada ya kufika pale tukamfikisha hospitali ambako alikuwa tayari ameshafariki. Kwa tulichokigundua ni kwamba yule mtoto aliyemzaa akaenda akamtupa pale karibu na choo cha nyumba ya mama ambaye alimuona. Kwa baada ya kumtupa mtoto, mtoto nadhani alikaa muda mrefu, kwa akafariki baada ya kuwepo pale. Sasa mama aliyemwokota anaitwa Modeste Hiro, ndio mama ambaye alimwokota, ambaye alitupa mtoto karibu na nyumba yake. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tukaenda pale baada ya kupata taarifa, tukamchukua yule mtoto na kwenda ku hospitali ambako baada ya kufanyia uchunguzi kama amefariki. Hatuwezi kujua sababu za kumtupa mtoto ni zipi, lakini kikubwa ni kwamba moja inaweza kuwa ukatili, moja inaweza ikawezekana pengine ni kichaa cha uzazi, lakini kama mtu anajua kwamba pale ndipo kumtupa mtoto pengine ni ukatili au kutopenda kulea, ama watu wengine baada ya kupewa mimba wanakataliwa mimba na watu waliowapa. Sasa naona solution ni kutupa tu mtoto aendelee na maisha. Lakini wito wangu mkubwa ni kwamba tuwe na huruma na vitu vya namna ile. Heri angejifungua, angempeleka hata ustawi wa jamii. Angejifungua, mngemweka sehemu ambapo watu wangemkuta yule mtoto na angempeleka ustawi wa jamii, angeendelea kuishi kuliko kumtupa pale. Na inavyoonekana alimtupa usiku ama jioni. Sasa baridi ilimpiga, ukionekana ni mtoto mchanga mpaka nani, kwa sababu haikuonyesha kabisa kwamba ile struggling iliyokuwepo kule ni kwamba kalilia sana. Sikiangalia watu wamelala, kwa hiyo inawezekana ni usiku alimtupa yule mtoto. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba hata kama unaamini kwamba umepata ujauzito katika mazingira ambayo sio mazuri, ni vyema ukajua kuna vyombo ambavyo vinalea watoto, kuna sehemu za kulea watoto wadogo, sehemu za kulea nani, lakini hata kama huna uwezo wa kumlea mtoto, kuna mashirika mengi ambayo yanaweza kubeba hilo jukumu. Kwa badala ya kutupa mtoto, tuachane na hivi vitu. Si busara na ni ukatili wa hali ya juu sana. Kwa kila mmoja anawajibika. Na ningetoa wito kwamba kwa Babati nzima, kama wameona mwanamke aliyekuwa na ujauzito lakini kwa sasa hivi ujauzito haupo na hana mtoto, atoe taarifa kituo cha polisi. Kwa sababu lazima atakuwa ndio amefanya vitendo vya namna hiyo. Sio kwamba afahamiki, tutakuwa tu hatufahamu katika mikono ya sheria. Lakini wengine wananchi wanajua. Kwa hiyo tunaomba tupate taarifa, tushirikiane kumgundua aliyetupa mtoto pale ni nani. Yeye ndiye atatuambia sababu kwa nini alimtupa, kama ni ukatili wa kawaida au atasema chochote baada ya kumhoji. Kwa hiyo ningeshirikisha jamii nzima iweze kushikana na jeshi la polisi kujua nani alitupa mtoto.